Amen.
Unaona, akawaambia ndugu yako akija kwako amekukosea mara 7 kwa siku moja, anasema akisema nisamehe, na mimi nasema hata asiposema nisamehe inabidi kumsamehe. Kwa hiyo msamaha ni kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya faida aliyekosewa zaidi hata kuliko yule ambaye amekosa. Msamaha ni muhimu sana kwako wewe uliyekosewa. Ndio maana ya huu mstari ya kwamba hata kama asiposema amekosa, nimekukosea, wewe msamehe, kwa maana una faida kwako wewe mwenyewe mkosewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tazungumza tu taratibu. Unafahamu wamama sisi tu waathirika wa vitu vingi. Kwenye familia utakutana na mume, kwenye familia una watoto, na mama hawezi kuepuka kulea watoto. Kwa hiyo wamama, naweza nikasema kama ni mambo ya kukosewa, basi wamama wanakosewa vitu vingi sana. Unaweza ukakosewa na watoto wako, unaweza ukakosewa na mume wako, unaweza ukakosewa na ndugu, unaweza ukakosewa kanisani, mahali popote unaweza ukakosewa. Lakini Yesu anasema lazima tusamehe, kwa maana kusamehe ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Neno msamaha, Biblia haijafafanua maana yake sana, lakini nilikuwa naangalia kwenye kamusi ya kwamba maana ya kusamehe ni nini. Akasema ni kuachilia. Kuachilia. Yaani unaachilia kitu. Ni kama kilikuwa ni haki yako. Ni sawasawa na mtu ambaye anasema kwa Luka ya Kigiriki akasema ni kuachilia. Anasema you let it go. Ndio lugha ya Kigiriki. Unaachilia. Ni kama mtu aliyekuwa na deni lako. Mtu unamdai, lakini nafika mahali unamwambia Bwana, nimeachilia hilo deni. Hata kama ni kubwa namna gani, nimeliachilia, sikudai tena. Ndio maana ya msamaha. Kwa hiyo lazima uachilie watu wanaokukosea kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Na msamaha una mambo muhimu ambayo nimejaribu kuyaona kama matatu. Msamaha una faida kwako ya kiroho, lakini pia ni faida kwenye maisha yako mwenyewe kwa habari ya afya yako na mazingira yako mwenyewe. Lakini pia unaposamehe unakuwa na mahusiano na Mungu, si tu na Mungu, lakini unakuwa na mahusiano na majirani ama na watu. Kwa hiyo msamaha ni jambo la kiroho, litakusaidia wewe kukupa afya ya kiroho. Amina wa mama. Naenda tu taratibu kwa sababu unajua tumechanganyika. Inakusaidia kuwa na afya ya kiroho. Haya mambo ambayo askofu ametuambia ya kwamba uinuke ukaangaze, inuka, nenda kafanye, jitambue na usaidie watu. Wewe ni nuru, mambo yaonekane, nguvu ya Mungu ionekane. Hayawezekani yakafanikiwa ikiwa mama hajajua maana ya kusamehe na haishi maisha ya msamaha. Kwa hiyo msamaha ni tendo ama ni faida yako kwa maisha yako ya kiroho mwenyewe, lakini ni faida, ni afya yako ya kiroho, lakini ni faida kwa ajili ya afya ya maisha yako mwenyewe, mwili wako. Haleluya. Lakini pia ni faida kwa jamii ama kwa watu unaoishi nao.
Ndio maana nikasema msamaha unahusu mahusiano na Mungu, mahusiano yako na Mungu, lakini si mahusiano yangu tu na Mungu, lakini mahusiano yako na watu. Mtu yoyote ambaye hana msamaha ndani, mahusiano yake na Mungu hayako vizuri. Haleluya. Kwa hiyo na afya yake ya kiroho haitakuwa nzuri. Mtu ambaye hana msamaha, mahusiano yake na watu, kwa maana jamani, hatuishi katika dunia ambayo nimesema tunaishi na watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaishi mwenyewe? Sasa hauwezi ukawa na mahusiano mazuri na watu ikiwa hauishi maisha ya msamaha. Na tukiangalia katika kile kitabu cha Mwanzo, tutaangalia kwenye Agano la Kale, nilikuwa napitia naangalia. Agano la Kale halijazungumza moja kwa moja kwa habari ya kusamehe, lakini tutakwenda kuangalia baadhi ya watu ambao ni nini kilichowapata kwa sababu hawakuishi maisha ya msamaha. Lakini kwenye Agano Jipya neno msamaha na neno kusamehe limetajwa mara nyingi sana, na hasa na Yesu mwenyewe. Ukiangalia kwenye ile Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, Injili ya Marko na Yohana, na hasa hizi tatu imezungumza sana. Yesu akafundisha sana kuhusu msamaha. Na kama Yesu amezungumza jambo mara nyingi yeye mwenyewe, ina maana ni la muhimu. Lakini ukiangalia kwenye nyaraka zile za Mtume Paulo, ukiangalia nyaraka ya Waefeso, ukaangalia kitabu cha Kolosai, ukaangalia na vitabu vingine, utakuta pia neno msamaha limezungumzwa sana. Kwa hiyo kama neno limezungumzwa kwenye Biblia mara nyingi, ina maana kwamba ni la muhimu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tukiangalia kwenye kitabu cha Agano la Kale, nikamwona mtu mmoja anaitwa Esau. Esau walipishana na ndugu yake. Mnafahamu Yakobo alimwibia urithi, alimdanganya, akachukua urithi wake, akachukua baraka zake. Kwa maana Esau alikuwa ndiye mtoto wa kwanza, na zile baraka ambazo baba yake Isaka alizombarikia Yakobo zilikuwa ni za Esau, na alidanganya. Mnajua hicho kisa. Lakini nilikuwa naangalia ni kitu gani baada ya Esau kukosewa, baada ya Esau kufanyiwa hivyo na ndugu yake, ni kitu gani kilitokea kwake? Ni kitu gani alichokizungumza? Haleluya. Tukiangalia hayo maandiko katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27 na mstari ule wa 34, tutakwenda kuangalia. Tunaangalia hawa watu kwenye Agano la Kale. Nimesema tunaangalia mambo ambayo yaliyowapata hao watu walivyokutana na mambo yaliyowaumiza wakashindwa kusamehe, ni kitu gani kilitokea kwao? Naomba soma pale 27.
Esau, Mwanzo kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 34.
Utasoma na wa 41.
Na wa 41 nitasoma. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana.
Akalia kilio kikubwa cha uchungu sana.
Akamwambia babaye.
Anamwambia akalia kilio kikubwa cha uchungu.
Akamwambia babaye, nibariki na mimi. Mimi nami e babangu. Mstari wa 41.
Ndiyo.
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka.
Rudia tena mchungaji.
Esau akamchukia Yakobo.
Akamchukia
Kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombariki.
Ndiyo.
Esau akasema moyoni mwake.
Akasema moyoni mwake. Moyoni mwake.
Siku za kumlilia baba yangu zinakaribia. Ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
Enda mpaka 42.
Nirudie mstari wa 41. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanaye mkubwa, akampeleka mtu kumuita Yakobo mwanaye mdogo. Akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua.
Achia hapo mchungaji. Unaona wamama, Biblia inasema Esau akalia kilio kikubwa tena cha uchungu. Mimi nimeshuhudia wamama wengi kwa sababu ya uchungu walionao wanaingia kanisani, unafikiri anaomba, lakini ni kwa sababu unafikiri ananena, lakini si kunena, ni kwa sababu ana kilio cha uchungu, ni kwa sababu ana mambo moyoni, ameumizwa kama Esau alivyoumizwa, amesalitiwa kama jinsi ambavyo Esau alisalitiwa, akalia kilio kikuu. Lakini ule mstari wa 41 unasema kwa sababu alikuwa na uchungu moyoni, akashindwa kumsamehe ndugu yake Yakobo, akasema akamchukia sana. Kwa hiyo kutokusamehe kunasababisha chuki, kunazaa chuki. Amina. Umeshindwa tu, ni ndugu yake, wamezaliwa tumbo moja, lakini akaanza kumchukia. Lakini sababu na chanzo cha chuki ni kwa sababu alishindwa kumsamehe. Akakaa na ule uchungu, akakaa na ile hasira siku zote, na moyoni akawa anajisemea ya kwamba baba yangu ameshakufa, ngoja tu ningoje, siku hizi za maombolezo zikiisha nitamua Yakobo. Kwa hiyo hata leo ukisikia mtu amemua, mara tumesikia na matukio mengi sana kwenye mitandao ya kwamba mume kamua mke wake, mke kamua mume, kamchoma na kisu. Wamama mjasikia? Lakini hawa watu si mume na mke. Lakini ilikuwaje? Na mpaka mtu baadaye anajuta, anasema mimi sikutarajia kama ingekuwa hivyo. Huyo mtu aliishi na uchungu, ameutunza muda mrefu, ameishi kwenye maisha ya kutokusamehe kwa muda mrefu, na ule uchungu ukaendelea ukazaa chuki, na chuki inaanza kukaa ndani ya moyo wako. Unaanza kuwaza, shetani anakuambia si ungefanya hivi na hivi tu, si ungefanya hivi na hivi tu. Mwisho kweli uzuri yako Esau nafikiri mama yake akasikia, siku moja akaropoka. Maana kitu kilicho ndani ya moyo wake siku moja akakiropoka, akasema ngoja tu nitamuua. Mama yake akasikia, akamwambia kimbia, nenda kwa Laban. Ndio mwanzo wa Yakobo kukimbia kwa Laban mjomba wake, wala asingeenda. Kukatokea na matengano makubwa kati ya ndugu hawa wawili. Wa mama, kusamehe ni muhimu, kusamehe ni lazima, kwa maana usiposamehe unaweza ukafanya mambo mabaya mpaka watu wakasema hivi ni mama fulani kafanya hivi, jamani huyu huyu tunayemfahamu. Kwa sababu amekaa na kutokusamehe kwa muda mrefu, amekaa na uchungu kwa muda mrefu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Tukasirike, lakini jua lisichwe na ule uchungu bado ungalimo moyoni mwako, na ile hasira na kule kutokusamehe kukiwa ndani ya moyo wako. Kwa maana ukienda kulala na hiyo hasira, ukienda kuishi na uko kutokusamehe, unaweza ukafanya mambo mabaya ambayo baadaye unayajutia. Kwa hiyo kusamehe, unaona ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Haleluya. Tukiangalia pia kwenye Agano la Kale, tunamkuta mtu mmoja anaitwa Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa ni mshauri mkubwa wa Mfalme Daudi, na walikuwa wanakaa kwenye kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Daudi alikuwa anakaa hapa, alikuwa ni mshauri, na Biblia inasema shauri la Ahithofeli lilikuwa kama la Mungu. Yaani chochote atakachomwambia Daudi akikifanya anafanikiwa. Lakini alikuwa na shida moja, ni kiongozi ndiyo, lakini alikubali kuishi na kutokusamehe. Na unajua ni kitu gani kilichotokea wa mama kwa Ahithofeli aliyekuwa anakaa na Daudi, ambaye Mungu alikuwa anamtumia? Ushauri wake ulikuwa ni kama ushauri kutoka kwa Bwana. Alikubali kuishi na kinyongo, alikubali kuishi na kutokusamehe kwa muda mrefu, na matokeo yake yalikuwa ni mabaya. Mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Hakuna mtu aliamini ya kwamba Ahithofeli aliyekuwa anakaa na mfalme kwenye kiti kimoja anaweza akafanya hivi. Na kisa ilikuwa ni nini? Ahithofeli, si mnamjua? Tusome basi ili tuangalie katika kile kitabu cha Samuel wa pili sura ile ya 16, sura ya 11. Soma pale. Wamama tuko pamoja? Wamama tuko pamoja? Tunataka tufanye nini? Tuinuke. Nilikuwa nasema mama, yani hili neno mimi limenigusa. Hani kasema sijui hata mwakani Mungu akitusaidia sema tuondoke tukaangaze. Sasa hatuwezi kuondoka tuangaze, ndio tunatengeneza mambo. Tunaweka vizuri mambo ili kweli tukisema wamama tuinuke tukaangaze, kwa maana nuru yetu imetuzukia. Na mchungaji amesema nuru tayari ipo ndani yetu, lakini kwa nini haionekani? Kwa sababu wakati mwingine tunaishi maisha ya kutokusamehe, tuna uchungu ndani. Amen. Na kusamehe si kwepesi. Haleluya. Lakini lazima usamehe. Yaani ni lazima. Hata kama ungetendewa mambo magumu namna gani, Mungu anakupa nguvu. Yesu ana uwezo wa kukupa nguvu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutupa nguvu ya kusamehe. Haleluya. Amen. Na unajua huyu Ahithofeli alikuwa hajui kama hajasamehe. Watu wengi wanaishi maisha ya kutokusamehe, lakini akiulizwa anasema aliniumiza sana lakini nimeshamsamehe. Lakini unajuaje kwamba hajamsamehe? Anapozungumza kuhusu huyo mtu, hazungumzi mambo mazuri, anazungumza mambo mabaya. Kuna mama mmoja nikamsikia anazungumza, anasema, yani huyu mwanamme nilimwona siku moja amesimama mahali, mme wake huyo. Wamama tupo? Wamama tupo? Kama tupo nipungie pale usilale. Huyo mama akaniambia nilimwona amesimama mahali. Nikasema huyu baba tangu amenioa ameharibu maisha yangu. Kila kitu nilicho amejaribu kunikandamiza. Akasema, nikasema yani ningekuwa na jabali, yani sio jiwe. Yani anasema, nikasema ningekuwa na jabali ningemtupia.
Amen. Ningempiga nalo. Yaani mnajua maana ya jabali sio jiwe. Jiwe jamani ni dogo kuliko nini? Sasa huyo ni mwanamke huyo anataka, yani laiti angekuwa na jabali amtupie mume wake. Alimuona amesimama mahali, akamuona hivi, akamcheki hivi, akasema huyu kisirani, huyu pumbavu, huyu shenzi. Si ndio maneno alikuwa anayazungumza? Maana mpaka aseme ampige kwa jabali, unafikiri alikuwa anafanya nini? Moyoni alikuwa anazungumza nini? Wa mama eti alikuwa anazungumza nini moyoni? Si alikuwa anatukana? Sasa nikasema sasa huyu mama nitamwambia nini Mungu wangu? Amefika hapo mpaka anataka kumtupia mume wake jabali, si ni kumua? Si alikuwa anataka kumua? Angemtupia jabali kweli kama silingemua. Sasa nikasema kweli, nikamshauri, nikamwambia ndugu yangu, hauko vizuri. Tengeneza na Mungu. Hauko vizuri, mahusiano yako na Mungu hayako vizuri. Afya yako ya kiroho haiko vizuri. Hata kama amekufanyia nini, tafuta kupatana na mume wako. Amina. Na akafanya hivyo. Mungu akampa neema, Mungu akampa nguvu ya kusamehe. Na ndivyo hivi Ahithofeli alivyofanya. Ahithofeli anafanya kazi pamoja na Daudi, lakini ana kinyongo ndani ya moyo wake. Na unafikiri hiyo kazi itafanikiwa? Unafikiri hiyo kazi itaenda vizuri wa mama? Amina. Na ndio maana tunakwenda kufundishana umuhimu wa kusamehe. Kwa maana yamkini wewe ni kiongozi. Sasa ukiwa kiongozi na wamama watakuudhi tu. Ukiishi maisha ya kutokusamehe, unafikiri kwenye uongozi utafanikiwa? Hauwezi kufanya vizuri.